Benye biko manipulés na Rwanda na Kagame ule, tutababamba bote, bataenda ngenga. Nchi yetu haiwezi kukuwa dominée na Barwanda, tunasikilizana? Na mujue kama tutababamba bote na Kagame ye moya tutamubamba ye ule. Tunasikilizana? Donc niye benye muko en contact na Rwandais na bakagame, mujue kama tutamitosha umu ni bote na tutamituma mwangenga. Iko bulongo ya batate ya banani, hatutapenda ennemi étranger akuye abebe bulongo yetu ya batate. Kubwa nchi hataacha nchi yetu ikuwe dominée, ikuwe occupée par Banyarwanda, ba RDF. Haiko vile. Hii ni bulongo yenu, ni bulongo ya batate yenu, ni bulongo ya batate yetu. Muko na furahi ma condition muko nayo sasa nini? Bengine hapa biko ba innocent, iko vile, haiko vile, mais biko confondu na bantu benye banaichika corruption, trahison juu ya kutumikia Kagame criminel mwenye kona kuya kuua watoto ya Kongo. Ndio maana muko natutia mu difficulté ya kumitosha gishi tuko natosha bantu mu mamakala. Nasikilizana? Parce que amupendi kudénoncer aba bantu aba biko na manipulé à partir ya Rwanda. Mujue kama ennemi ya peuple congolais ni Kagame, ni nani? Ndio inafaa mufua ange kama munatufaciliter tâche, ndio tatupermettre kusema ba innocent benye biko hapa bafua nini? Bafua nini? Inafaa sasa mujimobiliser na mudénoncer. Kama uko na information moya, inafaa kufua nini? Na kama unaisema, jua kama utapata prime na watu kutosha umu, mita kutosha umu. Tunasikilizana? Bantu bote benye biko nasema mu Makala, mu Ndolo, bote mina kwaka mubatosha parce que biko nasaidia inchi kuidentifier ba traître, banani? Ba traître nafaa kubaua. Tunasikilizana? Hii ni nchi ya banani? Bambi tutababamba mpaka kumwisho na tutarécupérer Rutshuru, tutarécupérer Masisi muzima, tutarécupérer ma territoire zetu. Kishi baadui biko hapa iko vile, inafaa kazi moya ya nguvu ifanikwe na iko nafanikwa déjà. Baisha kunipatia liste ya kwanza, okay? Niko na signé arrêté ya libération conditionnelle après kazi ya DEMIAP ya ane ya auditorat ya parquet. Tunasikilizana juu batu wengine hapa bafanye nini? Nilikuya mie peke kuangalia kama ni kweli, haiko vile.